The Lord is over me. I'm gonna rise, I'm gonna rise to the top. This is the day the Lord has made it. This is the day we are celebrating. Glory to glory, you take me, Lord, higher and higher. You raise me, Lord. Glory to glory, you take me, Lord, higher and higher. You raise me, Lord. You're the reason why, Lord, I'm praising today. You're the reason for my salvation. You're the reason for my salvation, yeah. Mekure agira, mekure agira. Tengera kingo gaine baba tana balo salabake. Mekure agira, mekure agira. Tengera kingo gaine baba tana balo salabake. Hiroshage, hiroshage, lengingatia, hiroshage, hiroshage, lengingatia.
Bwana anapotenda kazi yake ananiinua, maisha yangu nimeitoa kwake Mungu Baba, kweli we ni mwema Mungu Baba, anatupenda, ananishangaza, Bwana anapotenda kazi yake ananiinua, maisha yangu nimeitoa kwake Mungu Baba, kweli we ni mwema Mungu Baba, kweli we ni mwema, zameni yawe.
Mekure agira, mekure agira. Tengera kingo gaine baba tana balo salabake. Mekure agira, mekure agira. Tengera kingo gaine baba tana balo salabake. Hiroshage, hiroshage, lengingatia, hiroshage, hiroshage, lengingatia. Mekure, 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 mekure agira. Gutire, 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 ongetawe papa. Mekure, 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 mekure agira. Mekure, metilika yojoye. Aha, ndio sasa. Twende sasa.
All right, the Power Breakfast Show this Friday morning that's coming to you live from the Communications Center here in Nairobi. This Friday, we're doing things a bit differently. We want to learn a new culture, want to know what they're all about, and it's the Maasais we are having in studio. We have started off with the music from one artist known as Lebo, who is a Maasai. Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Tumia mic tafadhali.
Yep.
Asante sana kwa kuja.
Shukuru.
Ulianza kuimba lini, Lebo?
Nikiwa mdogo sana ndio.
Ukiwa mdogo.
Yeah.
Aha.
But sasa nilikuwa naimba vitu ambazo hata sikuwa najua mimi. Ila utoto tu ndio nilikuja kujua kwamba naweza imba.
Ehe. Aha.
Yep.
Alafu ukakuwa sasa professional lini?
Juzi juzi tu wakati nili meet na brother LJ Masai, wakati tulikuwa tuna event, tulimeet kwa event, akani discover
Na mbona umedecide ku sing in Kimasai?
Kimasai.
Eh.
Yeah, nilifeel poa sana nikiimba Kimasai English. I do Kimasai and English.
Aha.
Nikafeel niko comfortable nayo.
Mbona? Because you're comfortable.
As in, yeah.
Aha.
Alafu pia na feel kuna message ambayo nikipitisha na English itakuwa more impact na pia kwa Kiswahili. Yep.
Haya, kwa wale ambao sikii Kimasai, hiyo wimbo ambao umetuimbia saizi inamaanisha nini?
Chorus inamaanisha Mekure Agera. That means siwezi nyamaza kwa sababu Yesu alinibebea dhambi zangu msalabani, amebeba mizigo zangu, so siwezi nyamaza.
Mekure Agera. Aha. Aha. Kuna mahali hapo nimesikia umeimba ni kaa Kikuyu.
Yeah, local. Yep.
Ehe, ni Kikuyu ama ni Kimasai?
Gutire, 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 ongetawe fafa.
Oh. Ehe. So umefanya ka mix hapo.
Yeah.
Ah, haya, sawa. Introduce us to your dancers.
Yeah, dancers, nafikiri watajiintroduce.
Haya, patie mic.
My name is Alvin. This is the Unique Dance Crew.
Okay.
Yeah, dance for Lebo.
Yeah, and my name is Esther. Yeah.
All right.
And I'm Ephraim Minor.
Ephraim, are you Maasai?
No.
They're just hustlers who have seen the opportunity to be dancers for Lebo. All right, but you do different forms of dance.
Yeah.
Haya, wengine wanaweza uliza Lebo, wewe ni Masai, mbona hujatuletea Morano wa dance na wewe?
Yeah, we work as Currently na work na TNC, inaitwa Team Dao Classic. So we work kunao but hawajakuja, kuna wengi.
Ah,
So hawa wako huko pia tuna work nao TNC. TNC means Team Dao Classic.
okay.
Yeah.
So kunao ni hawajafika leo.
Kunao. Yeah.
Haya, sawa. Asanteni kwa kuja. Like we said this morning, we are talking about the Maasai culture, and I'll hand you over, to one Patrick Gunza, who's joining us this morning. He looks like he's sitting ready to be given some advice. I'm not too sure, Patrick.
Thank you very much, Kirigo. Indeed, as you said, you've been talking to one Lebo. But then again, we do have a version here that's a bit not contemporary as Mr. Lebo does, but which is actually traditional. I've been joined by a group of Maasai Morans here and two ladies who are still donning Maasai culture. We just want to know what they are here to do at this particular Friday as we celebrate the Maasai culture. Labda tu tuanze kwa kuintroduce hii kikundi ni akina nani leo wamekuja kwa studio ya Citizen Television.
Asante sana. Hawa ni kikundi ya Masai Buffalo Dance and Cultural Group ambaye wanatoka across the board, Narok County, na tuko na members pia kutoka Kajiado County. Hawa ni vijana ambaye walijitokeza as a cultural group ambaye inaitwa Buffalo Dance, which is likened to the popular ambush of a buffalo, how it ambushes things. Sasa mambo mengi ambayo yanatokea kwenye community, issues ya masomo, mambo ya culture, mambo ya mazingira, tunaingia kwa wimbo. It is normal in life kwamba katika kila jambo ambayo tunafanya duniani watu huanza kwa kujitumbuiza kwa mziki ama kwa nyimbo. Hakuna sherehe ama tamasha yoyote ambazo zinafanywa ambayo watu wanaingia bila wimbo. Kwa hivyo tukaingia kwamba katika nyimbo zetu tukiwa na jambo lolote ambayo tunataka kuhamasisha, tunaanza na wimbo, tunaingia kwa nguvu, kwa uweza ile tuko naye, alafu baadaye tunaweza kuhamasisha katika kila jambo ambaye basi tulikusudia.
Okay, umesema vizuri. Kwa kila jambo ambalo mnafanya, iwe ni hamasisho ama ni kusherehekea mambo fulani, lazima tuanze kwa wimbo. Tuchape wimbo basi kabla tuanze kuhamasisha watazamaji wa leo kuhusiana na utamaduni wa Wamasai. Wacha tuanze kwa kuchapa wimbo. Leo unatuchapia gani? Leta nikushikie. Ama ni unaanzisha? Okay, chapa.
Baba Yesu suba mera ninyorgela. Oh Baba Yesu suba mera ninyorgela. Engaya Yesu suba mera ninyorgela. Ah, hey, yo mera ninyorgela. Ah, hey, mera ninyorgela. Ah, hey, yo mera ninyorgela. Ah, hey, yo mera ninyorgela. Baba Yesu suba mera ninyorgela. Oh Baba Yesu suba mera ninyorgela. One mejengera yena ah yo mera ninyor. One mejar ba yanele ah yo ra ninyorgela. Nemejengera yena ah mera ninyorgela ah yo mera ninyorgela. Oh Baba Yesu suba mera ninyorgela.
Ja. Interesting. Labda tuambie tu ni wimbo gani ambao umetuchapia na unamaanisha nini, huwa unatumika wakati wa sherehe za aina gani?
Well, hiyo wimbo inasema kwamba Mungu wetu hana upendeleo. Anaweza kumtumia mtu yoyote katika kutekeleza jambo lolote ili wanadamu waweze kupokea kile ambacho unataka kufikisha kwao.
Okay, na ni nini kimefanya? Umecheki, unapata kuna technology imekuja, tumekuwa exposed kwa different media za communication, alafu unapata somehow unapata culture zetu zimekuwa swept away, but Wamasai unapata bado mmedumisha ule utamaduni. Unaweza ukasema ni nini kimesababisha nyinyi kudumisha utamaduni wenyu wakati kama wa leo?
Well, ijapokuwa kuna kitu ambacho wanaita cross cultural impact katika dunia nzima, ambaye vizazi na vizazi vimekuja na mambo mengi. Unaona kwamba kuna vitu vimeingilia katika community, mengine hayawezi kuzuiliwa. Lakini sasa unaangalia kwamba jambo la msingi katika maisha ya mtu inategemea sana ulianza vipi katika ile jambo. Kuna msingi ambaye ni ya muhimu sana kuzingatia katika kila jambo wakati wowote kwa kutekeleza vitu vyovyote. Sasa kwenye dances yetu tunaangalia kwamba mambo yakiweza kuwa katika msingi ya kule ambayo watu walitoka, inakuwa na ile picha ya asili ya kuweza kuleta picha, kwa sababu cross cultural impacts of cultures na generation na vitu vyote inaweza pia kubadilisha maana ya kile ambacho ingekuwa ya msingi kwa kile ambacho tunahitaji.
Asante. Tunapozungumzia Morans wa Kimasai, watu wengi wameweza kusikia hadithi kuwa mmeweza kujihusisha na utamaduni mbalimbali, mojawapo ikiwa ni uaji wa simba ili uweze kutambulika kuwa umekamilika kuwa Masai, Moran wa Kimasai. Labda utuelezee tu kwa kifupi hiyo event ya kuua simba huwa namna gani, na ni ukweli kuwa huwa mnaua simba?
Ni kweli kwenye stages ya Wamasai, mtu akizaliwa kama ni mtoto wa kiume, kuna two stages na three stages anapitia kwa maisha: boyhood stage, warriorhood na elderhood. Sasa katika ile mambo ya warriorhood, wakati mtu amefikisha miaka fulani, culture yetu zamani iliruhusu kama njia ya watu kukua na kujielimisha na kuelewa mazingira na maisha ambayo inawafuata. Sasa wakaua simba wakati hizo, kwa sababu ndio ilikuwa njia kama ya masomo ya kupeleka mtu kwenye passage of rites. Sasa hivi kwa sababu ya conservation ethics ambayo imeingia, mambo ya mazingira kuhifadhi, ni vigumu sana kupitia katika njia ya kuua simba, lakini bado leo utaweza kuta kwa sababu ya makosa fulani fulani bado simba wanauliwa, kwa sababu Wamasai wanaamini they are the kings of the jungle until lions eat roasted meat.
Okay.
Sasa inaweza tokea makosa, lakini sio jambo la Wamasai sasa kuua simba, maana sisi ni wahifadhi. We are doing a lot of conservation. We love the lions now. Lakini kuna passage of rites ambaye sasa tumepitia kupitia kuhamasishwa kwa kanisa kwa njia ya dini, watu wanaweza kufanya vitu vingine bora kuliko kuua simba.
Okay, besides now that aspect of killing of the lions, unaweza ukasema ni which other cultural events or features zina actually qualify a Maasai to become a Moran or a warrior, as you rightly put it?
One thing, mtu akipata elimu katika sherehe nyingi za mtu kuondoka kuingia kupata hekima ya kielimu, inafanya siku hizi watu wanakuwa promoted. Kama mtu amesoma, unaona sana kwamba community inampenda, inaweza kumpa nafasi hata uongozi ya kuhamasisha jambo. Ni njia moja ambaye sasa watu wanapitia. Kipindi walikuwa warani wanazunguka kwa misitu kupita kila sehemu, sasa unazunguka kutoka shule ya kuchekechea mpaka unaenda university ama masters. Sasa basi hizo ndio vitu ambavyo sasa community imeegemea katika kuangalia kwamba hizo vitu, ijapokuwa pia katika undani kidogo Wamasai bado wako na tamasha zao ambazo wanafanya wakati fulani ya grouping ages ambayo hufanyika baada ya muda ya miaka 5, na pia katika hiyo hali wanaweza pia kupewa masomo fulani ya kuhusu jamii yao, kuhusu culture yao na vitu kama hiyo.
Okay, thank you very much. Tutarudi kwenyu kwa maswala mengi ambayo yataweza kujitokeza. Thank you. If you're just joining us, that is the Maasai culture actually that we are trying to demystify here this morning. And we have quite a number of things that have been lined up for you, including roasting of meat that's taking place outside there. Shortly, we will be joining Mutegi Nja, who is actually monitoring that particular exercise. But on my left, our very beautiful Kerigo Ngarwa is there seated with a number, two of them, very beautiful Maasai ladies. Again, they have an aspect that they want to share with us. Kerigo, just Tell us what's happening over there.
All right, thank you very much, Patrick, for that. And like you said, Mutegi Njai is outside looking at the roasting of meat. We'll be joining him in a few minutes. But like you rightly said, I'm here with some two beautiful ladies, and I'll allow them to introduce themselves. So I'll start with you. Tell us your name.
Okay, thank you so much, Kerigo. My name is Marion Kisoso.
Mm-hmm.
I'm former Miss Tourism Kenya Kajiado County and also former Miss Tourism Kenya Culture.
Mm-hmm. Uh-huh.
Yeah.
And you are?
Sation Parmwat, the reigning Miss Tourism Kajiado County.
Okay. What's your Maasai name?
My Maasai name is Kaipon.
Kaipon.
Yes.
What does that mean?
I'm named after my grandmother, and also in Maasai, names don't always mean something.
Uh-huh.
So you could be named after someone, you could be named after your uncle, yeah, you could be named after your grandmother, yeah.
Mm-hmm. Okay. What about you? Does your name have any meaning?
No, no, it doesn't.
No? Okay. All right. You're wearing beautiful, beautiful accessories that we have seen now slowly becoming the trend. We are all buying these things and we all want to wear them. But there are usually some that are preserved for certain times in your culture. Maybe you can help us demystify. You know, I could go somewhere, see something and buy it, and yet I could be offending your culture.
Right now, especially, we are trying to make the old Maasai attire become the contemporary attire.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So right now, we long time ago, they used to have a meaning, probably when a lady is divorced.
Mm-hmm.
But right now, really, they're all supposed to be promoting beauty, to be showcasing the Maasai culture.
Yes. Yes.
Yes.
Okay, so it's just about showcasing now what you guys are all about.
Yes.
Yes.
I'm just wondering, would you know how long it takes to make this?
Probably 3 days, because it's a lot of work.
3 days. Okay.
And some ladies could even take a day. You actually sit down and really make.
Yeah.
Yeah.
Depending on how fast you are as
Yes.
Depending on how fast you are.
well. Okay. All right.
Yeah.
So you're beauty queens, promoting Kajiado County, Miss Tourism.
Mm-hmm. Yeah.
How's that been for you? And I'll start with you because you are the former, beauty queen.
Miss Tourism has been amazing. First, you get to learn a lot. You get to learn aspects of tourism, aspects of culture, investment, of course, in the county, and just getting to work with the leaders who are in the county in different aspects. And for me, it was a really great learning experience.
Mm-hmm.
And then when we come to representing the culture, you get to travel a lot to showcase and talk about your culture in different parts of this country and when you get a chance in different parts of the world.
Mm. Mm.
So it has been an amazing learning experience.
For you?
It's been amazing. I have traveled like almost the whole of Kenya. It's been great. Kenya is a very beautiful country, and the culture of this country is amazing. Not only the Maasai culture, but when you go out there and learn the different cultures, you actually appreciate and you know that there's so much that you can offer, and it's amazing.
Mm. So what does your job entail as Miss Kajiado?
Basically, you're supposed to work with the community. The 5 pillars of tourism. So you're supposed to work around the 5 pillars: tourism, culture, investment, peace and unity, and hospitality.
Which are? Okay.
So you're supposed to do something in the community that is with the pillars.
Mm-hmm.
Oh, I forgot one, environment.
And I was going to ask, what about environment?
Yes, an environment.
Okay. Yes. Earlier on, my colleague Mutegi Njai was asking, so is that her hair is red? Is that the color, the usual, you know, the henna?
The red oak.
Yes, the red oak.
Yes, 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 it's the red oak.
Oh, it's a red oak?
No, it's not the red oak, it's dye, but my hair color is inspired by the red oak because the Maasai people use the red oak in celebrations.
Okay. Aha.
So since I am, every day is a happy day, that's why my hair is red.
Yes. So, oh, nice. And is it both applicable, the red oak? Is it applicable to both male and female?
Yes,
It is.
It is, yeah?
it is.
Yes, yes.
Okay. All right. Robert has told me he wants to see you catwalk, but I'm thinking we can do it a bit later, because let's go outside.
Mm-hmm.
Now he's directing me, he's telling me we have to go outside and see how the roasting of meat is going on, something that is very big in your culture, right?
Yes, yes, yes.
Yes, yes, definitely.
But do you guys eat meat? You're so tiny.
Yes, we do.
Yes, we eat meat.
We feast, actually.
This is,
Really?
Yes.
yes.
This is natural.
But you're so tiny.
No, the bodies are just God-given.
Yes.
Okay, all right then. All right, so let's head over outside. Patrick Igunza and Mutegi Njau are out there, so let's join them.
Namwambia.
Hebu niwaambie hao ndani.
Thank you very much indeed, Kerigo Ngaro. As you rightly put it, we do have a lot of things that are happening today, this morning rather. And right now, Mutegi, you can attest to this, we are having a meat roasting session.
Yeah. You know, we had a doctor who was talking about diabetes, and he said we don't eat red meat. But Maasais, they eat a lot of red meat, they don't have diabetes or BP.
And they imagine, so they'll tell us what the secret is. Why is it that they've been feeding on red meat all these years and we still do not have any health complications that come with it?
Yeah. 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 But anyway, if you go to Maasai land, this is not the way they cook the meat with this kind of jiko.
Sure.
They put it down on the, yeah. They put it on the sticks. It is kept far away from fire. This is modern.
So it takes a longer time to cook, but then again, but it cooks properly.
And it takes longer and very it's nice. Properly.
All right, so it's well done all the time.
Yeah. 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 Yeah.
So we've just begun roasting this meat. We will be talking to some of the elders who've come here to join us this morning just to tell us what such kind of sessions actually, what they talk to us about, what is it that they mean, and why is it that they've been upholding this kind of culture all these years, and for how long do they see this kind of culture actually being upheld amongst the Maasai, and basically in a world that is very much changing. But then again, I will just toss it over to Kerigo, who is once again joined by a separate set of guests. They will talk to us, and then by the time they're coming back, we will be ready to talk to the Maasai elders and also have a taste of what they are currently preparing. Back to you, Kerigo.
Thanks, Patrick, for that short teaser. Of course, we'll be joining you outside there when the meat is ready. Be sure to call us. Now, like we said, we have some beautiful ladies here in studio, and they are models, and they're representing their counties. So I'll allow you to just strut and then walk till there, then come back, and then we'll sit and we'll talk, right? So whoever wants to go first, choose between the two of you. All right, you can come and join me. Don't worry. And it's interesting. I'd want to know what your parents had to say about you ladies going into modeling.
They're very supportive, and because they are learned, that's why they're very supportive, and they understand what modeling is all about.
Mm-hmm.
And I'm very glad, and they're watching me right now.
Mm-hmm. Oh, nice. All right, and you? What do your parents?
Ooh, first, my dad was a bit not so sure about the whole thing. But after he saw that I went for Miss Tourism, and I was crowned, and he saw that it's bringing exposure and benefit and learning, he was very supportive, and they're very, very supportive, both of them.
Okay. Is the mindset changing, you know, among your relatives, among your peers, in regards to modeling?
Yes, it is.
Mm-hmm.
Because initially people thought that modeling is they had a very negative attitude towards modeling.
Mm-hmm.
They always think that modeling is something bad.
Mm.
People go and probably walk naked and just do a lot of bad things.
Disappear. Yes.
But in these days, they actually understand that it's something good.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And honestly, Kerigo, also, modeling is positive. It's however way you want to take it.
Mm.
If you wanted to, for example, what we are doing, if you want to represent culture, if you want to represent the country, if you want to bring more tourists and use the cultural aspect in your modeling talent to just benefit yourself and grow, then of course it brings a lot of impact. Yeah.
And speaking of bringing more tourists, have you been able to bring more tourists to Kajiado County?
We are actually trying.
Yeah.
Yes.
Okay, so it's a work in progress.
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 Yes.
Yes, yes.
And I like what you said that, you know, it's dependent on how you decide you want to model.
Definitely.
But that means we're going to see more young girls getting into this, thanks to you.
Please. Yes.
Yeah? All right.
Yeah.
Okay. So we want to head over to Patrick Igunza. He's back. Thank God. You know, when you see someone at the food center, you get hungry. But now he's back in studio. So I'll hand you over to him. Patrick?
Thank you very much, Kerigo. And I know the big Willis, the man with the big appetite, is salivating from wherever he is, right?
He's so sad. He's really sad. He's really sad he's missed the show.
He can't imagine he just took his leave when we were back to eating sessions.
Yes.
But we will celebrate even without him, but we'll make sure that we keep some for him so that he doesn't.
No. No. No.
Yeah, it's good to share.
If you're not here, Patrick, if you're not here, you're not here.
Uh-huh.
Yeah? So you will just enjoy it from the comfort of your living room while we enjoy it from here.
Okay then, but you can join us in this conversation. Remember to talk to us. The SMS line is 22422, and you can always talk to us through Twitter, hashtag at Citizen TV Kenya, at Kerigo Ngarua, at Patrick Igunza, and don't forget at Willis Raburu as always, even if he is having a rest back at home. So we are back with the Buffalo dance and cultural group all the way from Narok, and they will be making a very vibrant performance right now before we talk to them again about some of the issues that actually define them. Warani wako tayari?
You guys will leave.
Aha, tuoneshe utamaduni sasa, tupige dansi moja hatari sana mpaka tuone kama hii studio itatingizika ama itatetemeka.
We have those people.
Nebik empere longo sokono yole tianda. Nebik empere longo sokono yole tianda. Tianda kiriorusoyan natanyaloltendei kitawoitie temiton kiwoi kileraun enkawon nena wiki murale likae oye oye oyala leyo laleyo yeleyo kitawoitie temiton kiwoi kileraun baye naing'atelera nitobik orkesen elelinyi naisimoi ning'atie nkoroyiang oye leyo saleyo yele.
Nebik emperelengo sokono yole janda neyau ololoigero sinaishampukuroto naramaitinkinita larampawuo orisio kemutamayianita silanta inabakisho kelabar merinyo lenkimorkiseya hayawayalaleyo aleyo sakinang'o enjala minyukenikeranye newayalanakola tinewayore lenkoleyo julita nakin murale megwe kiyalalamana londuka sereri hayawayalaleyo hoyalaleyo yeleyo.
Oh, hallelujah. Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Hey, hey, hallelujah. Hallelujah. Ah, hallelujah. Hallelujah. Ah, hallelujah. Hallelujah. Ah, hallelujah. Baba Yesu suba mera ninyorgela.
Baba Yesu subat mera ninyalgela.
Baba Yesu suba mera ninyorgela.
Baba Yesu subat mera ninyalgela.
One mejangera yena. Iya iyo mera ninyor.
Yeah.
One mejar ba yalele.
Yesu supat meeta ninye orgela.
Hiyo ndio mmenyorosha sasa. Alafu nauliza, dansi yenu mnapiga kwa ceremony za kitamaduni peke yake ama pia mnakuwa invited kwa some of these corporate events ili muweze kutumbuiza watu?
Our group is an international group.
Wow.
Tumeenda vitu mahali nyingi. We have performed many occasions with the Presidential Music Commission, Department of Culture ile inasimamia kwa hapa Kenya. Tumekuwa pia tumeenda events nyingi sana UNESCO, and recently tulikuwa tumeenda Spain kufanya a procession on climate change and global warming. Yeah.
And how has been the appreciation from the audience that you've performed for in all those tours that you've made?
It's very powerful. In fact, in many occasions, dance, when you do dancing, you applaud the greatest happiness of man from in within you.
Okay.
And anytime you dance, anytime you are singing, anytime you are doing something on dancing, then you are really doing something in putting up your life for even a better smile.
Interesting. And I can see your group is made up of 6 of you. Is this the entire team, or you do have others who did not make it today?
This is just part of the group. We are more than 25 members. But we only managed to come here because of the request today, and these are the people who presented the group today.
And I'm being told that you're actually set to travel, perhaps very shortly. Where will that be?
Yeah, we'll be traveling to Madrid on the next month for International Christmas International Cultures of International Fair of Cultures, and we shall be about 6 of us, and we're going to represent Kenya and do also a lot of marketing on our country.
And I can imagine how just showcasing the Maasai culture has made you actually travel the world, and you're yet to actually travel even more by the look of things.
Really? Yes, we are online to really do a lot of things for our country, for our county, for our nation, for our culture, and all this as ambassadors to make sure that we achieve our targets and goals.
Interesting. Interesting. There you have it. You can see the Maasai buffalo dance and cultural troupe there, having traversed the world just to showcase the Maasai culture, which is quite diverse. We were having the meat being roasted outside there. We've been having the traditional dance happening here. Lebon there started it off by giving us some contemporary Maasai dancing and song. And we have Kerigo now, who's donned in some Maasai.
Well, I'm not donned, but I'm just surrounded.
I think you are. No. I think if you can rise up, Kerigo, I believe you have something that is not yours. It is, I think so.
Who said? Who said?
I say so. Prove me wrong, Kerigo.
Okay, just hand it over. Just hand it over. Just hand it over.
Prove me wrong.
No, it's just a shirt.
And what's on your waist? Haven't you had any?
That's my belt.
Is it?
Yes.
I thought you have a belt there from the Maasai.
There are very many, and you're buying me one at the end of the show.
Not a problem. Okay? So right now it's a different set of guests.
Yes.
What do we want to discuss?
You know what I love about the Maasai culture is that they're very colorful. Yeah, their ornaments are very colorful.
Are they?
They're very happy. Yeah, and they're different. They're different. And what I'm liking is I'm seeing it coming out. We're seeing quite a number of people wearing different Maasai accessories. So we'll just get to know much more about this industry, which I think is a booming industry.
I do think so. And the fact that they have an ornament or perhaps an accessory for almost each and every body part, which is quite distinctive.
Yes, yes. That is amazing. That is amazing. So let me get to know our ladies.
Talk to them.
Introduce yourself, please.
My name is Evelyn Kasoro.
Evelyn Kasoro.
Yes.
Jennifer Sainepo.
Jennifer Sainepu.
Sainepo. Yeah.
Oh, beautiful names there. Okay, sasa tuanze. Ehe, muliona sasa mwanze kutengeneza hizi vitu mbona?
Tuliona wacha tutengeneze tupate kuinua kacha yetu, nijisaidie pia nami nisaidie wale wajiezi, kwa sababu ndio tulianza hii kazi yetu.
Aha. Kuna wale ambao wanasema sasa tunaona watu wanavaa hizi mavazi ya Masai na tujui meaning. Unajua kuna zile ambazo zinavaliwa na mama ambao wameolewa, kuna zile ambao they're divorced.
Okay.
So maybe you can differentiate for us if there's anything here.
Hapa na let me see, kama hii
Kama hii. Aha.
unaweza jivaa hata wewe ika yako, nami naweza vaa, mama mzee anaweza vaa.
Mimi. Aha.
Hii ni ya kila mtu, for beautiful, for your culture.
Aha. Aha. Yes. Yes.
Yes.
Okay. Hizi kubwa kubwa ambazo umevaa sasa.
Hizi kubwa kubwa navaa tu nikidance,
Ah, they're for dancing purposes.
for dancing, for beautiful.
Yes.
Yeah.
Kila mtu anaweza vaa, mama mdogo, mkubwa, hii ni ya kila mtu.
Okay. Na ile ambayo amevaa yenye nimependelea sana. Aha. Which is ni ambayo iko hapa, si ndio?
Hii inafaliwa wakati wa occasion kama hii.
Aha.
Sasa tunakuja sasa kwa visit kama hii, kuna lazima ukuwe smart.
Mhm.
Hii ni kama kila mtu sasa wale ambaye wanataka kuweka culture, watu wako nazo, unatengeneza mikono zako, kama uniwezi tengeneza unanunua mambo kama hiyo.
Ah. So kama hiyo inakuchukua muda mgapi? Masiku ngapi kufanya? Siku ngapi?
Hizi ni siku hii unaweza shona kwa siku kama mbili, unaweza shona kwa siku moja, alafu hiyo ingine mbili kwa siku ingine, kama siku tatu imetosha.
Mhm. Mhm. So kama siku 3. Hizi kubwa?
Hizi kubwa naweza chukua wiki 2 kama una kazi nyingine kando ya hiyo, lakini kama una kazi unashona wiki 2.
Mm.
Enough.
Yeah.
Belts now I'm seeing everyone is wearing a Masai belt. A very long time it used to be ni wazungu tu ambao wanavaa.
Yeah, walikuwa nafaa.
Sasa tunaona pia sisi tumezichukua. Inachukua how long? Very beautiful belts actually.
Hii naweza shona kwa siku 3 kwa sababu hii ni, naona this one, hii ni color nyingine. This one is another color. This one I just nasuka, natengeneza for only 1 week.
Mm.
Hii ni ya kila mtu,
Mm-hmm.
Yeah.
mama, kijana, mzee, for beautiful.
Yeah.
Design zenyu mnatoanga wapi? Sasa utajuaje utafanya hii red, blue, hii itakaa hivi
Ni design yetu blue. Hii design unajitolea tu kwa kichwa,
kwa kichwa?
Ilikuwa tu kwa culture kitambo, kutoka kitambo.
tambo sana.
Mhm. Mhm.
Sasa tumejua kidogo na mix white red, kitambo wanaanza mix blue mbili, look na sasa nimeweka black white red yellow black matching color, beautiful.
Mhm. Mm. Okay.
Yes.
Haya, kuna nini earrings hapa ambazo tumeona pia watu wengi wanakuanga wamezinunua. Zamani nilikuwa nazinunua, hizi zimenifurahisha. So zinachukua hizi kama sasa hizi zinachukua how long?
Hii ni one day.
Ai.
Ah.
Hata sio, hata inaweza tena hata 10.
Naweza tengeneza 10 kwa siku.
Tunaweza kaa hapa
Tutashona nayo saa hii, tuna sindano, kuna
tukiongea story.
Yeah.
Ah, tutamaliza.
Yeah.
tamaliza saa hii.
Actually tutashona sasa hivi.
Saa hii.
Wanaume wakienda kuangalia nyama
Sawa.
Yeah.
huko nje. I'm seeing hata sasa mmefanya nini? Mnafanya mirrors.
Yeah.
Very very creative. Ni nani alifikiria anaweza tengeneza kioo iko na beads?
Nilitembea kwa soko nikaona kioo ni ya kawaida.
Mm.
Just wanaweka tu decoration kando kando, nika design, nikasema tu one day wacha nitengeneze, niweke shanga, niangalie kama itakaa smart.
Mhm. Mhm.
Nilipomaliza niona ni kitu smart imetokea, unaweza chukua kwako bedroom, city, uzia kila pale.
Mm. Mm. Okay.
Hata wakati alileta hii advice tukashona 10 na ikaenda tu mara moja. Kila mtu anakuja nipatie, nipatie, nipatie.
Mara moja. Tunatafuta vitu mpya, tunatafuta vitu mpya bwana. Materials zenyu mnatoa ngapi?
Kama tuseme sasa, kama hii kuna ngozi nyuma,
Iko na ngozi
Yeah.
kuna ngozi nyuma tunachukua tu hapa rural Kenya, hapa tu Kajiado.
yeye. Aha. Aha. Ana beads mnakuanga nazo nyumbani?
Big
Hatuna.
hatuna.
Si ndio nashindwa sasa watu wakati wa zamani tulipoanza kujua Wamasai walikuwa na hizi beads, walikuwa wanazitoa wapi?
Iko Isili. Yeah. Kitambo. Sijui walikuwa wanatoa wapi, lakini tulikuta nayo na tukaendelea na kutafuta.
Uliwakuta mkaendelea nayo.
Tukaendelea nayo.
Nimeona sasa hata mmeanza kutengeneza mavazi.
It's true.
Ehe, hii nielezee.
Sasa hii ni shati ya wanaume. Hii shati unaweza vaa ukienda party, wedding, even church.
Mhm. Mhm.
Graduation ya watoto, unavaa,
Yeah.
Ukitaka tu kuwa smart.
unataka kuwa smart, unavaa
Yeah, kuwa smart. Yeah.
Aha.
and then unaenda.
Naona dresses zenyu pia nimezipendelea sana. Hii ni ile material yenyu, fabric yenyu, ile shuka wanaume Aha.
Hii ni macho yetu. Masai shuka iko.
So nakuja nasema hii ndio color nataka nitengenezee hii dress.
Unakuja tu unachagua your best color na kuwekea vizuri beads, kama ni chache, kama ni it's good.
Yeah. Yeah.
Na sasa tumeongea sana tukasema ati tunakuja kuona wapi tukitaka hizi vitu.
Unakuja tu Kitengela.
Kuna card.
Niambie tu wapi?
Tutakupea card.
Ah, kuna watu ambao wako nyumbani labda wanataka kujua.
Kitengela kile na building hapo
Ehe.
Kitengela hapo Kobil.
hapo Kobil.
Aha.
Ukifika Kobil
Aha.
Umefika.
utaona Dairy House
Imeandikwa Kulederi.
kule Dairy.
Aha.
Basi hapo tunafanya kazi hapo.
Yeah.
Ah, okay, hapo ndo tuwapata Kitengela.
Yeah.
Kitengela.
Haya, sawa basi. Sasa umesikia Kitengela ni mtapata hawa mama warembo ambao watatutengenezea hizi shanga.
Yeah. Shanga. Yeah.
Kitengela kula Dairy House.
Kule.
Kule
Kulederi House.
Kule Dairy House.
Dairy House. Haya, hata si nikiingia Kitengela sijui
Basi
Yeah.
niulizie tu.
Uliza tu.
ulizia tu, hata ukiingia tu imeandikwa tu vizuri.
Yeah, kule.
Haya, sawa sawa. Sasa umeniambia utanifunza kushona.
Yeah.
Haya, tutashona tu saa hizi. Tutaenda kule nje. Kuna wanaume wanakula nyama, wanapika nyama, wanachoma nyama. So nataka kwenda huko kwao tuone vile wanaendelea, sisi huku tukiendelea kushona.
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 Haya, sawa.
Juu hata mimi niko na moja yangu sijamalizia
Wow.
Ehe.
na nitaendelea na kumalizia.
Utanifunza. Eish. Oh, na beads.
Yangu. Yeah.
Na bed imeandikwa Amerika.
Nice. Very nice. Eish, mbona Amerika lakini?
Amerika, hata Kenya,
Kuna Kenya.
Oh, okay, sawa.
hata Uganda, yote iko.
Haya, sawa. Let's head over to Patrick Gunza and Mutegi Njau, who are outside roasting meat, and let's see the process, how it's going. Gentlemen.
Thank you very much indeed, Kerigo. This is no doubt the Power Breakfast Show. As we always put it, me and Raburu, breakfast your power, because it's here that we just have to educate, entertain, inform, as well as feast on various delicacies that we normally showcase. Today is the Maasai culture, and so there is no Maasai culture without meat, without a concoction of, I think, blood and some soup and some intestines that are being prepared there. But we will be delving deeper into all these issues, courtesy of Mr. David Olemetiko, if I'm not wrong, who's also part of the wider group that has joined us today. Labda tuanze kwa kutuambia role yako katika hii group.
Before I noticed something. Hawa wasichana walipokuja ukuwasalimia, hukuwashika mikono, uliwasalimia kwa njia nyingine. Hiyo ni kusema nini? Hebu tuoneshe vile mnasalimia wasichana.
Niliwasalimia na kichwa kwa sababu they are supposed to be my daughters.
Vipi? Eh? They are your daughter. So hiyo ndio salamu
Like that.
Hiyo ndio salamu.
ya mtoto akisalimia babake msichana.
Mtoto akisalimia baba yake
Kwa nini umeweza kumshika mkono?
kwa sababu ni watoto.
Oh, ni watoto. Okay. Sawa.
Okay, labda tu tueleze role yako ni nini inapohusikana na hii mambo yote ya Maasai culture.
Asante. Mimi ni kiongozi wa Masai na mimi naelewa mambo ya Masai vizuri, naelewa hiyo culture, na tulikuja pamoja nao ili tuweze kueleza Wakenya na taifa kwa ujumla culture yetu ya Umasai, the value of the culture to our people.
Na utueleze nyama ina signify nini katika culture ya Wamasai? Manake hakuna Umasai bila nyama, Mutegi.
Kwanza sio nyama peke yake. Kuna nyama tofauti na inakuliwa na watu tofauti. Nyama gani inakuliwa na wasichana, nyama gani inakuliwa na mama, au kila mtu anakula anything?
Jambo la kwanza ni kwamba nyama ndiye chakula halisi ya Wamasai pamoja na maziwa. Labda vyakula vingine vimekuja hivi hivi majuzi, lakini bila nyama kwa Wamasai haujakula chakula, na unapokuwa na wageni kama haujawapa nyama, basi hao wageni haujawalisha. Kuna sehemu tofauti tofauti, kama sehemu hii ya nyama ni sehemu hii ya tumbo. Hii kwa Wakimasai ni sehemu ya vijana ambao hawajatahiri.
Hii inapewa vijana ambao hawajatahiri.
Hii ni vijana ambao hawajatahiri, tunaita olkar ama oloipolo.
Olkar.
Kwa hivyo hii mimi siwezi nikala.
Yes. Wewe haupaswi kukula hii kama mzee, wewe unapaswa kula mbavu.
Siwezi, eh? Mbavu. Na mbavu ndio hii.
Mbavu hiyo ni nyama ambayo inatayarishwa kwa wazee ama wababa ama wageni mashuhuri,
Lakini na moto.
Aha.
pamoja na mkono.
Hebu.
Hiyo nyama ingine ni mkono ambayo pia inatayarishwa kwa ajili ya wageni ama wazee wa baba.
Hii. Ehe.
Aha.
Okay.
Hapa pia kuna maini.
Hii ni maini.
Hii ni maini.
Maini ya mbuzi ni nyama ya wazee, ya
Mhm.
Oh.
wababa, vijana na wamama na watoto hawapaswi kuguza.
Hebu nani ana kisu? Nani ana kisu tuonje hii? Maanake kama ni ya wazee tuonje bwana.
Kama ni wazee Mtegi atafungua ukurasa.
Kama ni ya mbuzi, kama ni ya mbuzi.
Tuonje bwana.
Lakini kama ni kondoo, kama ni kondoo ni ya wamama.
Oh. Kama ni kondoo.
Kwa hivyo utakuwa unafanya makosa ukikula nyama ya wamama.
Aha.
Ah, hii ni ya
Kama hii ni
Hii ni
wazee.
kondoo, hii ni
kondoo. Ah, hii ni mbuzi. Hii ni
Lakini ina moto.
mbuzi.
mbuzi. Mtegi wa qualified.
Kama ni mbuzi, bas,
Hii ni mbuzi
Hii ni mbuzi.
you qualify for that.
utakula.
Naweza kuonja.
Aha.
Yes.
Na inapofika kando na maini, vipande vingine vya nyama,
Lakini na moto.
Yes.
kuna ile ambayo ni specifically meant for women na wasichana katika Masai.
Yes, wamama wanakula maini ya kondoo na pia wanakula matumbo.
Ya kondoo. Na matumbo, nyama na matumbo.
Matumbo yote ni ya wamama, na mafuta wanaenda kutayarisha nyumbani, wanatoa mafuta. Ile nyama ambayo inatoa mafuta wanaiweka vizuri kuwekea wazee na wageni.
Mhm.
Kwa hivyo wamama sehemu yao mara nyingi ni matumbo.
Lakini tumeona kuwa mnapendelea sana sana kuchoma nyama na chumvi huwa haitumiki kwa sana.
Nini wazee?
Kisa na maana?
Chumvi imekuja hivi majuzi, na katika historia ya Kimaasai mambo ya chumvi na vitu vya duka haijawahi kutumika.
Bana mzee. Wasichana hawezi kukula hiyo.
Sisi tumezoea kuchinja msituni na tunakula huko bila chumvi, bila chochote kutoka kwa duka.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Okay. Alafu tukimalizia malizia, naona pale chini kuna mchanganyiko maalum.
Yes. Na soup.
Yeah.
Labda utuelezee hiyo soup, ingredients zake ni nini na nini na inasaidia vipi?
Hii.
Asante. Jambo la kwanza ni kwamba supu husaidia katika digestion ya nyama. Wewe ambaye haujaelewa desturi za Kimaasai, ukikula nyama unaanza kupata shida za cholesterol na digestion.
Mhm.
Lakini unapokula meza supu inaenda kutengeneza digestion na health wise inaenda ku neutralize mafuta na other deficiencies ambazo inaweza kuwa na nyama.
Mhm.
Soup huwa na herbs, na herbs zimechanganyika. Kuna orkokola, orpehelongo, enkalutu and all that, na zote zina ya hizo ndizo dawa ama miti.
Hiyo ndio inaitwa dawa. Na inasaidia nini? Cholesterol.
Inasaidia kuua magonjwa na kumaliza mafuta katika nyama. Hiyo ndiyo sababu Wamasai kwa miaka mingi tumekuwa tukikula nyama na haujawahi kuona tukiwa wagonjwa.
Lakini haina mafuta.
Mhm.
Saa hizi my grandfather is approaching 100 years na is very strong kwa sababu na amekuwa akikula nyama na maziwa na hata wazee wengine kwa sababu ya soup na herbs ambazo ziko huko ndani.
Mhm. Okay, na ng'ombe, hii ni mbuzi.
Yes.
Kuna sometimes mnashiriki ng'ombe kama nyama.
Yes.
On what occasions?
Mbuzi unaweza kuchinja kama unachinjia watoto na watu wa nyumbani, lakini wakati unapokuwa na sherehe kubwa ya familia, labda uko na wageni mashuhuri, unapaswa kuchinja ng'ombe a bull ambayo imenona sawasawa, ndiye itatosha wageni wengi kwa sababu iko na nyama ya kutosha.
Okay.
Yes.
Na kuna mrembo anaitwa Kerigo Ng'aro hapa. Show iwezi kakamilika kabla hajajongea. Najua amerembeka hivi makeup nini na nini. Njoo karibu Kerigo.
Sasa unajua hii nyama hii ndio inakuliwa na wasichana.
Hiyo.
Mimi siwezi kukula hii.
Hii ni ya wavulana.
Mbona? Hiyo ni wavulana.
Hii ni wavulana.
Hii ni ya wavulana.
Na wasichana iko wapi?
Ya wasichana inapaswa kuwa mgongo, back.
Oh, mgongo.
Oh.
So leo Kerigo ni kama hata kula nyama ama vipi?
No.
Yeah, unless you have intestine
Aha.
Intestine.
ama mgongo ndio utakula.
Hiyo tu ndio naweza kula.
Otherwise hii yote ni ya wazee. I'm sorry.
Ah! Huku kwenyu sirudi, huku
Hiyo ni
I'm sorry.
kwenyu sirudi.
So leo Kerigo ataangalia tu, atakuwa shabiki.
Labda wazee tunaweza kuwa very kind, tupatie
Aha.
Tunaweza kumpatia.
maini kidogo aume,
Aha.
Aume, patie maini.
lakini kwa hiari yetu kama wazee.
Mhm.
Yes.
Kerigo
Lakini kama ni ya kondoo ungekula.
Oh, kama ni ya kondoo.
Lakini kama ni ya mbuzi ni wazee.
Ni ya wazee.
Hey, lakini
sasa chef hapa ataanza.
Karibu, karibu.
2015 unakataa tukule nyama 2015 na vile inakaa tamu, iko na mafuta, inatoka vizuri smart.
Karibu. Yeah. So kwa desturi za Kimasai hizo, ugawanyaji wa vyakula na visehemu vya nyama ni muhimu sana, na hakuna mtu ambaye anaweza vunja hiyo. Haina mabishano ya kwamba hii nyama ni ya wazee, wazee wanatengenezewa, hii ni ya wamama, wazee hawawezi kula nyama ya wamama
Lete supu, kunywa supu.
Mhm.
ama ya wavulana.
Aha.
Hapana.
Na
Aha.
Hiyo
nikuulize,
Tusaidie na hiyo chef.
haijakubalishwa.
Tukiwa sasa huko nyumbani kwenyu na tunachoma
Yes.
Mcheke.
nyama,
Yes.
Hii ndio supu.
mimi naweza kuja kukaa na nyinyi tule nyama pamoja ama?
Yeah.
Kwa desturi za Kimasai halisi ni kwamba wamama
Asante.
Patia pia.
hawakubaliwi kwenda mahali wazee wanakula nyama. Kwa sababu haikubaliki.
Yeah. Uko na nyama, shikilia kasupa.
Any woman is not allowed. Maybe watoto wadogo wasichana.
So it's a separate eating.
Yes. Mama anapokuja mahali wazee wanakula, hiyo nyama amekuja ni kama amedefile. So hiyo nyama yote inapelekwa nyumbani, inakuwa ya wamama.
Tukimalizia malizia, tunasikia kuwa una mahali ambapo hii culture wa Masai unafunza na masuala ya uchomaji wa nyama jinsi ya Kimasai pia unaweza ukatuelezea labda ni wapi unapatikana na siku gani ambazo unapatikana for this kind of stuff.
Yes. Mambo haya yako katika mahali mingi, katika Kajiado na Narok, Transmara. Ukikuja mahali kama Kitengela kuna mahali muhimu, the 360, na zingine mingi ambazo kunaweza choma nyama. Pia kuna sehemu katika Ongata Rongai na Kiserian na sehemu mbalimbali. Mahali ya kuchoma nyama na kukula nyama na kunywa supu ziko mingi Kajiado.
Interesting.
Karibuni.
Tuanze sasa, tumalizie hii show kwa
Hebu tuoneshe vile Masai wanakula nyama. Nani ana kisu?
kula nyama, tukatekate, tufanye jinsi inavyofaa
Wapi kisu ya Masai? Wapi ile kisu ya Masai?
Wakati
Hebu tuoneshe
kufanya.
Wamasai wanapokula nyama, na kila mtu huwa na kisu yake.
vile mnakula. Tuoneshe vile mnakula.
Kila mtu huwa na kisu yake.
Wewe kula. Wewe kula, tuoneshe.
Na huwa tunaketi, hatukuli nyama tukiwa tumesimama, huwa tuna squat namna hii. Na tunapo squat, mtu yes.
Hii ndio miti ya dawa hii. Hii ndio miti ya dawa hii ukiona.
Yeah.
Hii tunakunywa hii ndio hii.
Yeah.
Tunakunywa hii.
Sasa nyinyi mtapiga mori anytime.
Oh.
Yeah. So yes.
Nikishakunywa hii lazima nipige moto.
Haya, haraka haraka tukienda.
Yeah, Nairobi.
Mzee, leo ni wewe umetuletea hii nyama?
Hiyo ndio nimewaandalia hii.
Aha.
Nimetoka Kisaki, tumetoka Kitengela. Kitengela tuko na club inaitwa 360. Sisi ndio tumeandaa hii leo. Umeona tumekuja na chef na pia tumekuja na ndugu zangu wa Masai hapa.
Wakatia kule.
Aha.
Yes.
Hii ndio biashara ambayo unaendeleza kule Kitengela.
Hii ndio biashara tunaendeleza Kitengela.
Oh.
Tunachoma nyama ya sasa na sasa Masai style ambayo unaona ni mzuri.
Oh, tunafanya namna hii. Mimi nitapenda kweli.
Yes.
Asante, asante.
Can you take this?
Mtahitaji gloves? Yes, you can.
Unaona?
Nendeni pale mbele. Ukatie hapo.
Yeah, I know. That's the one I'm waiting for.
Which one? That one for boys. That's what we were told for boys.
Tupige peace hapo.
Haya, tukimalizia Igunza, tutasema asante sana kwa wale ambao wote wamekuja,
Aha.
Asante.
tuwashukuru.
Asante.
Umetuletea nyama tamu, ni soft.
Mzuri sana.
Ni soft, eh? Haya, Igunza, kuna kitu kingine unataka kuongezea?
Hakuna,
Naona umeanza kula na umeanza kunywa supu.
nimeanza kula na nimeanza kunywa supu.
So, tumefunga shop.
Director anatamani kukuja hapa hivi, lakini namwambia kila kitu imefanyika
Tutafunga hii soko kwa mlo.
Kwa mlo.
Mr. Director, kulingana na masharti yako.
Asante sana. Ningependa kusema kwamba culture yetu ya Masai kama vile mmevyoona ni inavutia sana. Na tunataka ushirika na serikali na wafadhili wengine ili tuweze kuwasaidia wamama ambao wanauza shanga na artifacts zingine katika nchi yetu, na pia tuweze kusaidia katika biashara hapa na pale.
Oh. Thank you very much. Hivyo ndio tuna wind up. Show imekuwa mzuka sana as always, breakfast ya Power Kerigo na hope umeenjoy. Juu ya time is leo tutaweza kuangalia some of the reactions on social media. Ni nini unapuliza mdomo?
Ni moto, moto, ni moto.
Ni moto. But tukiwind up tutakula nyama tu hapa wenye wako studio.
Hapana, tunamalizia hii.
Ni kaeni tu hapo
It's
Yatamalizia nje.
mkijienjoy.
a very good Friday. I told you, thank God it's Friday.
Na kuna artist anaitwa
Thank God Friday.
Ole Maguta ako kwa Ole Kaputa ana perform.
Eh?
Tukimalizia kukula nyama sisi, nyinyi mko entertained na music from the artist mwenye anaingia studio sasa hivi.
Mutege amesema
Acha sisi tujinice.
Nilimwambia Kirigo asubuhi Thank God it's Friday.
Thank God it's Friday.
Na leo Friday nimekuja na nyama nyingi.
Kanyama, kanyama. Tuanze Friday sasa.
Tumeanza mapema.
Wacha yule daktari alituambia tusikule nyama.
Tusikule nyama red.
Tutakula nyama.
Kidogo tu, kidogo.
Kidogo.
Portion, portion, portion.
Sasa bana, hiyo nyama ikawa.
Thank you for joining us. See you next week.
Aha.